Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
BIGIRIMANA kulipwa kwa awamu na Dar es Salaam Young Africans. Afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe amesema kuwa Yanga itamlipa kwa awamu aliyekuwa kiungo wao Gael BIGIRIMANA, raia wa Burundi, ambaye alipeleka malalamiko yake pale FIFA kuishtaki kuwa Yanga imeshindwa kumlipa stahiki zake, ambapo alivunja mkataba wake kabla ya muda. Inaelezwa kwamba kulikuwa na mvutano kati ya uongozi wa Yanga na mchezaji huyo juu ya malipo ambayo alikuwa akiyahitaji ili kuvunja mkataba wake wa mwaka mmoja uliokuwa umebakia, hivyo ukapelekea upande wa Gael BIGIRIMANA kupeleka kesi FIFA kwa ajili ya kupata suluhisho. FIFA ikatoa maamuzi ya kuitaka Yanga imlipe BIGIRIMANA kiasi cha fedha walichokuwa wamekubaliana, na kwa kuwa Yanga ilichelewesha kukamilisha malipo ya awamu ya kwanza ambayo alipaswa kumlipa ndani ya siku 45 tangu hukumu ilipotolewa, TFF wakatoa taarifa kuwa Yanga imefungiwa na FIFA kusajili hadi hapo atakapomlipa mchezaji huyo. Ali Kamwe amethibitisha kuwa mchakato wa malipo ya BIGIRIMANA unaendelea, huku akiwatoa hofu wanachama na mashabiki wa Yanga kuwa jambo hilo linatazamwa kwa umakini zaidi na viongozi wa timu hiyo na litakamilika siku za hivi karibuni. Dirisha la usajili limefungwa siku ya jana, ila ahueni inakuwa kwa Yanga kwa sababu wakati hukumu hiyo inatolewa tayari wachezaji wao ambao wamewasajili kwenye dirisha kubwa la usajili walishakuwa wamepata vibali kutoka pale TFF na walikuwa pia wameshaingizwa kwenye mfumo wa FIFA. Ili Yanga iweze kusajili wachezaji katika madirisha yajayo ni lazima ikamilishe malipo ya BIGIRIMANA ambaye usajili wake ni kama umesababisha hasara tu, kwani hakufikia hata nusu ya kile ambacho uongozi wa Yanga ulikuwa ukikihitaji kutoka kwake. Hizo ndio taarifa ambazo ziko mpaka hivi sasa kwamba Yanga wamefikia kwenye mchakato mzuri sana wa kumlipa Gael BIGIRIMANA, kiungo huyo ambaye aliwahi kucheza pale Newcastle, lakini tangia amejiunga na mabingwa mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans hakuweza kufikia yale matarajio ambayo viongozi walikuwa wakitamani kuyaona kutoka kwake, hivyo akaamua kuvunja mkataba na nafasi yake ikachukuliwa na Kennedy Musonda, lakini aliamua kuipeleka kesi pale FIFA na FIFA wakatoa uamuzi kwamba Yanga wamlipe, lakini Yanga walivyochelewa wakawa wamefungiwa kusajili. Sasa ikiwa Yanga wanahitaji kusajili mchezaji mwingine kwenye dirisha linalokuja ambalo litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 2023, basi ni lazima kwamba wahakikishe wamemlipa Gael BIGIRIMANA, lakini pia kwa hii kesi ya Doumbia ambayo inaendelea hivi sasa pia ni lazima nayo hiyo wameikamilisha. Ikiwa kama watashindwa, basi kwa wameingia kwenye shida na FIFA na watakuwa wamefungiwa kusajili kwa muda usiopungua mwaka mmoja au miaka miwili kulingana na namna ambavyo sheria inaelekeza. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kuacha maoni yako. Je, unadhani ilikuwa ni wakati sahihi kwa Yanga kuvunja mkataba na Gael BIGIRIMANA au alitakiwa apewe nafasi ili aweze kuonyesha kile ambacho anacho ili pia aweze kuizoea ligi kuu soka Tanzania bara? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kule tunakuwekea habari zote za michezo kila saa, kila dakika.